Ladies and gentlemen, this is Them Podcast, and welcome to our first episode. Being the first episode, you're having an exclusive conversation about campus marriages, wababa, wamama, but huko Coast wamama huwa tunawaita mishangazi ama washangazi. But before that, here are my allies from different campus setups, and we're going to be sharing a lot on our chosen topic. But you guys have to help me. I'm not very sure if I'm in a relationship, if kuna msee nimedate, but kitu niko sure ni eti kuna mtu nimemark.
Nimekubali. Ni wewe.
Nimekumark, nice wewe.
Ni wewe.
So, tell us something.
Leo na hapa representing Maseno University, symbol and searching.
Sababu from Kilifi Ngalamse representing Rambo University Koi. Sijui kama na date ama niliacha, but situation inatoka
All the way from Rombo.
bila shaka.
Ni Mariam hapa from Maseno University. I'm single and not searching. So msiniingie kwa DM.
That one is like very clear. Amesema msimuende kwa DM.
Yes, msinikujie kwa DM, please.
How is life in Maseno? Na venye hao wasee wanapenda wa Coast. Uko aje single?
Life.
Mi ai.
Life.
Uni aibo, mbona unakaa ni kama you are fresh from breakfast.
Hapana.
Breakfast that was served from the lake.
Hapana. Life.
The only answer yenye anaweza peana sisema ni good manzee kwenye amefika kwa simu.
Hapana, si good, ni heartbreak.
Hapana, sijabrekiwa.
Eh, uko tu sawa?
Yeah, mimi niko sawa. Anyway.
Okay, back to our wababa. But what comes to your mind when you hear wababa? Like, mbaba ni mtu anakaaje kwa akili yako?
In my opinion, baba mwenye hapo financial stable na anabeti yao wade wa campus hao na spoil hivyo. Hilo mbaba.
So mbaba lazima akuwe financially stable.
Na wewe hapo wait.
But what do you mean lazima akuwe financial stable? Kunao baba wenye, kunao madem wenye hawakupata parental guidance and care. So wana feel safe to go around au wazee wazee wazee. Unaenda mna meet kwa hoteli, unamwambia shida zako, anakucomfort and then you go back without akupatie any cash.
Hiyo stays hiyo.
So unafikiria like mbaba anaweza kuwa kusema ye mwanzo kabisa ako na do na amesha PCD only, si ndio? Anakuskuli, anafanya everything, but uko lazima umpe. If you're a lady, lazima ufanye nini? Umpe.
Katika kitu.
So ukikuona mtu mwenye ni older than you, mwenye mnaweza share freely, hugs to hugs, lakini haupei ile kitu ingine, huyo si mbaba.
Hiyo sio baba. Hiyo lazima kuwe kuna kitu anapata kwa mama. Na wewe bado na benefit kutoka kwake.
Bado unasema mbaba ni lazima.
Yeah, lazima baba akupe akitu.
Na wewe
Like huwezi na hapo tu, acha nikwambie, like reason ya kudate baba, like the valid reason ni akupe pesa. So wewe huwezi kuwa hapo na waste tu time na mtu mwenye the age ya baba yako.
Hey,
For real.
Mtu mwenye hakupei anything alafu kuna,
wait.
By the way, pia advice yenye naweza pea madem. Usiwe date mbaba kama akupei kitu. Pia date mbaba, make sure anakupea kitu.
Wow. So wamesema lazima mbaba akupeka kitu.
Yeah.
And kuna reason zenye mi personally reason inaweza nifanye nitafute mbaba ni kama maybe wale soko hawanisikizi. So kingekuwa mtu older akuwe ananipea hiyo shoulder. Do you have any reason as to why lazima uende mbaba?
yeah. For example, mine inaweza kuwa hii ya pressure moso among wale comrades wale campus. Kwa hiyo kuna time wewe tu ndio haudrive, unaona mabeshti yako kama mwenye alisema single na watu wasimfuate, ona ana drive, ukienda kwa mwingine ana drive, mwingine ana drive, so inafika time unajiona lonely, mbona mimi? So naamua niulize, kwani kunaendaje? Anakwambia siri ni baba, siri ni baba.
Si ni baba. What are you saying? Kuna baba mwenye anaweza kubuyia gari. Like E I G L E.
Wapo wengi sana.
Hujaisikia? Hujaisikia kwa Kenya gani?
Hebu nipe connection.
Hey, hey. After this, mama.
Sitoe namba hapo hivi connection zipo mingi sana unaweza kuanzia tu hapo.
Okay, and now let's come to Washangazi. Washangazi. You said your name is Martin, you're from Kilifi. I understand Kilifi kuna beaches, kuna Mtwapa, kuna Malindi.
Bila shaka.
So Mtwapa kwanza kuna wamama wengi sana, wa mama Harrier, Range Rover. Ushaiangukia?
Baadaye ukiwa pale Mtwapa 50 bob, 50 bob only unajinyakulia.
Ninakuelewa bwana.
Mambo ikakuwa
Explain further. 50 bob aje?
50 bob.
Like 20, 10, 20, 30, 40, 50.
Kivipi? Hebu explain. Explain. Chwani. Hey,
50 bob.
Kwa shamba kambao na mnaenda mnajispoil ama mshangazi mnajispoil, mnafanya everything you're dealing with experience.
Ne, like usimesema mbaba lazima akuwa anakupea do mzuri. So pia shangazi lazima akuwa anatoboka.
Mshangazi lazima atoboe.
Yeah.
Eh, huwezi kwa cause chenye hoja nafuata huko ndiye mimi namfuata juu ya do, na yeye pia kuna kitu chenye ananifuata juu ya nimpele kitu kingine.
kitu gani?
Si mapenzi, si anataka mapenzi.
Kitu gani?
Hebu ngoja.
Lazima watu
What is
Aya, hebu ngoja mniambie. Hebu so ulipata mama like huyu mama yako alikuwa anatoboka. Alikuwa na vetrop ama hatia ama
alikuwa kwa perfect. Unaona, niko na story, acha niwape story.
Chapie.
Kuna ai hadi si kitambo, like last month hapo sisi tulienda abroad ndege, yaani ukiwa na mchanga
What do you mean ndege? Like
Uko sure? Unajua hiyo unaweza tupanga.
nimuonyeshe nini vitu
Leta evidence, leta evidence.
Si nikuwe connection.
na kama tulia, time yako itafika. Wanaomba kila mtu anafanya nini, anakuwa place according to time yake.
Sawa sawa.
Yaani
let me check the last transaction.
Sasa
sometimes
What do you mean? Like hii pesa yote. Alafu like now what's here? Uko sure there atakwambia ulidisclose mambo yenu.
Ah ah, bwana tunapendana, ananipenda eh,
What do you mean anakupenda? Like baby, let me ask you. Unajua Salma the
kuna pia na mtoto
husband?
husband sijamuona, lakini kuna vile
So unagongea mtu.
Unacheza, unacheza.
So kuna mtu unagongea.
zinaweza poa. Imagine tumetoka mbali na huyu mchanga,
What do you mean umetoka? But of course huwa mnasema eti cha mke huliwa na mtu, chuma ndio huliwa na kuni.
bila shaka
biashara.
Wow.
hakuna kitu ya mtu
Okay.
Hadi mimi nishaipona mshangazi. Eh. Mshangazi ishakuwa naye. So when bwana mshangazi tulikuwa na girlfriend yangu, but kwa vile mimi bro girlfriend
Wow. You're a good boy. No mention.
sasa girlfriend yangu alikuwa ananipea pressure sana hapa. Sasa sina do, lakini like ikakuwa shangazi sasa 3 years eti msipele hiyo girlfriend yake.
What do you mean unaendea dem ako na do ndio uspoil dem mwenye anataka do?
Si girlfriend yangu yuko na mbele, alikuwa na hiyo relationship kwa nataka iendelee. So kuna vengone za chowe na dem alikuwa ananipea pressure, mspoil ipeleke out state hivyo. Na mimi sina do. So kwa hiyo chance itabidi ni
So like madam, unaweza kubali chali yako aende mshanga ndio akija kupelo?
Hizi. Ndio naambia fear men.
sasa hiyo
Si unasikia?
ni siri yangu.
Demu yako alijua.
Rahisi rahisi tu, acha ilikuwa rahisi tu.
Si unaona hiyo ni mbaya.
vitu baba Yesu asistahili mtu ajue,
Haifai.
Eh,
sio basi chini kwa
What do you mean haifai?
So,
Si ni wewe unampea pressure atafute do. Tena ameenda kukutafutia do akushughulikie. What do you mean haifai?
hapana.
Do you want to date a broke boy?
So, wait, wait.
basi. Sasa, yes.
Leo. Huyu demu yako alikuwa anakupressure anataka vitu ana.
Eh, alikuwa na pressure na
So huko unaweza find another way ya kutafuta pesa.
kitu nzuri, kitu nzuri yenyewe ilikuwa ni kimspoil ama nikupeleka date hivyo, yeye mwenyewe aulizi kado unatoa wapi.
But
Wow. Now like I have a great question. Like kwanza kando na kuspoiliwa, kando na kupewa do, kuna abroad ambao umesema mmetoka. I hope you abroad yako si Zanzibar. Najua mkitoka hivi mnaenda tu Zanzibar.
tulienda mbali
Mnaenda wapi?
bali ni wapi?
sana.
Mnaenda Maldives.
Unajua lazima watu waende majuu, yaani unatembea, lazima utembee, huwezi kuwa na mshanga sijui vipi, alafu anakupa hapa anakupeleka Zanzibar hapa hapa.
Like what are the challenges za, I know before challenges kando na kupewa pesa na kwenda out, what are the other benefits za kukuwa na mbaba ama mshangazi?
Ukiwa na mshangazi hey, ami ulikuwa hauwezi complain, ukitaka unafanya nini, unapewa. Life ilikuwa smooth, soft.
Sis,
Eh, the same.
what you guys are so tiny. And you know me shangazi like you look at someone like, okay, let me not mention, but if you know those, what you know them. I know, okay. So mbaba experience na mbaba, you Sasa haudate ile manzi yako, si ndio?
Sasa hivi
Umewahi kukuwa na girlfriend kabla huyo mshangazi?
Hiyo shangazi. Girlfriend lazima.
Umewahi kuwa na experience na mbaba maybe ku encounter mbaba na relationship yako?
Yeah, niko na experience. Yes, vile ama niseme tu video ilionewa ama nini. Yani hapa hapa tu juzi tuko campus. Na let them mnaendelea poa poa hivi, mnaenda out mara mingi. Alafu kumbe ule dem ako na babas. Yani kile kitu chote mkaenda mnapelekwa kwa hotel, ma restaurant, manini, mna vibe vibe. Lakini zile pesa zinatoka kwa
Manzi bana kupeleka au so muulizie ametoa wapi pesa. Mko na duka, mko na business.
sio ati tuko na duka wala lazima kuna ile benefit. Sometimes kama niko down na unajua ala ukiwa na boyfriend fine.
Yeye yako anafanya Nishakuja.
Wajua kama uko na dem ama uko na boy lazima ambaye mna plan zile vitu zenye at least this month kuna month tunaenda, next month kuna month tunaenda. So this month tulikuwa tumeplan ndio mahali, but hii ikawa successful, but next one nikawa niko down, so ikabidi dem afanye nini, anisaidie, sina ruhusi.
Na hii juzi yako umevaa.
Nilikuja niko na Charles. Then hadi before Charles kuna venye tukishatoka kwa ma restaurant kuvibe DJ kufanya nini na tulikula. The only advantage ifanya nini? Tulikula. After kukula sasa pia endafanya nini? Akaliwa.
Wait, and na I hey, but by the way niko na beshte yangu anasema yeye mbaba alichukua yeye na demu yake, lakini demu yake alikuwa anaondoka kila saa. Ana akimkuwa kwa background anasikia hiyo ngoma hizo za wazee, anasikia Lingala, hizo magoma ngoma, anashangaa what's happening eti kwa yake. Tena mbaba anakuwa bonda, kuna kila kitu kiko na udem anakuwa easy. Udem akaopen up akamwambia niko na chali yangu nini nini. Unajua baba hii akifanya nini? Aliambia udem akuje na huyo boy kwa hoteli. Wakakuja naye tao, huyu mbaba anakuja akamwambia. Akawaspoil. Siri. Akaingia food, akatoka kabelea kwa duka akanunulia huyu boy makladi na ule makladi. Anashangaa eh. Mbona Madonna anapiga luku? Kumbe ni kata sio mbambari wa manzi yake. Baadaye alishikana na story ya kuja na sema ero. Mimi naye nadeke pampa sana.
So bas kama huyo boy alipa introduce vitu kwa huyo mbabas. No the why.
Kuko introduce tu sijali. Tu sikumuuliza. Mimi nilisikia vibaya hata sikumuuliza pata alisema msee. Ambaba hivyo ndeke tu ninakwamba hiyo makladi na kile.
na wewe boyfriend yake alikubalia kitu.
Ajali. Wait, sikubali nachukua nilipofika home. Akamwambia, unajua nini? Mimi sina nguvu, sina hiyo bao, uende tu huyu mwenye ako na uwezo.
Sababu zimeisha after
Si tunajua hizo relationship fupi za campus vile asiko serious. So hadi huyo moyo anaweza kuwa anajua the girlfriend yake anadate mbaba na bado akakimbia ati anacheza chini.
We will come back to that. So, what are the challenges of kukuwa na mbaba ama kukuwa na shamba zipi? Are there challenges?
Yeah. Like unapata hizo buki za kudate wababa na washangazi. Zinatoa like let's say huyo mshangazi ako na bwana yake ama mbaba ako na bibi yake. Unajua siku moja hiyo bibi yake atakupata na itakuwa nzuri. Unasikia hizi kesa za mademu wameibiwa nini nini. So it's not good. Inakufa.
Hii challenge ishaipata hiyo huo mshangazi wangu alikuwa anbei tali na plani ya kujibamba. Yaani most of the time anataka nipeleke alikuwa na yeye nipatia hiyo
Anakutaka kuwa na yeye. Ah, sasa hizo ni gani like kama uko na yeye uko hivyo anakuwa anakupelekea life na wewe kijana ndio unataka kuexplore.
ndio hivyo sasa. Mimi nataka ni explore na yeye ananipatia tu.
I know, right?
Ikikataa anasema pia
siku lake. Lakini mwe pole mwanzo wenye ndo mko na baba alafu leki napeleka ambaye. My case iko different. Challenge yenye ambayo iko sema hakuna. Juu kitu ambacho nataka because them boys na sana sana wanatafuta nini do. So kama ndio unapewa unafanya everything, yani una feel comfortable hadi hapa kwenye tuko I think yes sir, few hours zenye zinakaa kuna venye kuna doba. So kama una experience challenges ni kweli.
Take care, take care.
But you know, I go and damn. But mbaba kikupea ball. Baba kikupea ball.
Au fake kushika boli ya mbaba.
Haufai, ni number one, haufai.
Mbona? Mbona?
Mbona ufai?
Mbona upe?
Unazalia mzee.
Serious.
Why?
Mbona akikupa hiyo doo usemi ni ya mzee? Mbona akikupa hiyo doo usemi ni ya mzee? But uko na mbaba na mshangazi ina affect academics, not that you are campus kid. Inaweza ku affect academics yake.
Sana, ina affect sana.
Mbona mzee yeye unasema ni all time?
Sometimes na hepa lectures huko na unapelekwa out na mshangazi wako.
Lakini ukienda little dollars.
So dollars bado hazitakusaidia kwa nani kwa academics.
Balance.
What do you mean dollars na academics, heri academics?
Yaani anapewa do na mshangazi wake, alafu sometimes si lazima uende classes, si lazima uende class, vitu zinafanyika tu venye zinafanyika. Then after time marks nazo lazima ziwe. Kama uko na pesa, kila kitu ni possible.
Sasa pesa yako itakusaidia.
Okay, thank you. Now to the campus marriages as we finalize our first episode. Umewahi
Si moja,
Like umewahi kwa mabibi kadhaa?
mabibi kadhaa ya wari alisi ya 1.1.
Like 1.1, 1.1 introduction na uko na bibi.
Sasa uko na bibi sasa hiyo 4 months zote, alafu uko steady sure.
Ulitoa wapi?
Ya once unaenda kwa jua, for example si wa coast, ukishaenda huko Western Nyanza hivi hivi, kwa boss tunapenda.
Unakombi vipi?
Yaani tuko na market.
Mapokeo sana.
Wait, watu wa Western, watu wa Nyanza, hebu kujeni hapa ni kaunti. Ni kweli mnashowoke hapo? Lakini of course tujiona hot cake. By the way, nasikia but mi pia nimesomea Western. Ah, watu wa Western, watu huko Nyanza, Western wanapenda sana wa Coast. Au wanaume wanakusumbua, ushaioleka, bibi ushaipukua bibi ya mtu.
Sioleka, but hiyo kitu ni kweli.
Ushawai dance.
Yeah, I checked it. So unaona hiyo kitu, like what those people, like ni kama wanataka ku explore from us. Like ile wanasikia wakosa wanajua kupika pilau, sasa wanakataa mtu anakuja na stari yake ati sijui kanipikieko pilau.
Oh, eti wanakupenda, wanataka wapikie pilau.
Yeah, wanataka wapikie pilau. So madera kia vitu kama hizi kama ufikirii. Utasikia ni kama mtu anakupenda hivi anataka umpikie sijui nini.
So chali yako, wait, so chali yako hakukuwa anakuja kwako kula.
Alikuwa anakuja.
Oh, so ukimpikia tena na bia zake, bana, mimi nadai kikofi bana, nipeweka, alikula mati yangu ni toast.
Anampikia, anamfanyia hivi.
So nasikia, by the way, so kwa bibi kwa nyumba, mna akupikia ukienda watch game, ukirudi na bana food iko ready. Like kuoga anakuprepare maji ya kuoga, mimi inakuwa aje apeleke bafu, mimi inakuwa aje.
Siri moja ujua life na pasi so kana pass. Imagine to enjoy. Yaani ukishaka baby kwa nyumba, ukishaka kila kitu imeshaepa. Vizuri.
But I aspect ya kuoga like let's see kama ni aoyo ila kaya student.
Mi siwezi shuka bedsitter. Zile nyumba za student yenye
Oh, hiyo ni before kwa the mama.
hadi saa hiyo yote lazima balance.
Why should I double date?
Chill.
Na kisa sasa.
Try smile at your own risk.
So unaona hizi makuma keja za nini za ma student, the last room yenye iko huko, then kuna like 10 rooms zenye zinaenda the other side, then bafu iko the other side. So mnatoka kwa nyumba, eh? So unajua maboys na madem venye ambapo waga bado unaenda kuwash wash. So dema ako mbele, lazima boy yuko mbele, boy yuko mbele, then dema ambapo nyuma unashika maji, mmelole kwa bafu. Life inakuwa easy.
Wait, like unaoga kwa hizo bafu za rentals watu wawili aje?
Si ndio? Si ndio kwa pressure, ukishaoana, unaoana.
Nishaoana.
Wait. Nimeona wazazi wanajua.
Sio lazima wazazi wajue.
Wazazi si lazima wajue.
Kuoana lazima wazazi wajue.
By the way, hapo ndio sasa campus like early pregnancy sijui nini zaidi. Ama mnaamina. Mnaambia neema hiyo kitu kama jibu because you don't want to be responsible. You can get married at campus eti kuola baby.
Yowezekana kama squares na bado hajaoa.
Furia.
Ah, wewe kabila kuoa.
Pia second kwa tayari kuoa.
Yani mimi
Ah, hiyo kitu ni mimi. Kuna wenye wanaweza kaa, kuna wenye wamesurvive 4 years na hawajaoa kama mimi.
Ndio sana. Kwa sure.
Kabisa.
Kuolewa.
ni limits.
Sikuolewa.
Kuna mnaweza kuwa
Nasikiaje? Oleka.
Sio kuona mahali
Wapi?
Wapi?
Acha nisiseme but
Sasa
So you want to tell me you guys, you get married, unaenda una watch ball, ukirudi kila kitu iko sawa, everything is done at home.
Eh, lakini sasa unajua like mwenye niko naye ama mwenye ambaye tulikuwa tuko naye, unajua tukienda game ama yeye pia ni shabiki kama mimi, so kuna vile mnatoka. Unajua kuna vibe mtu ana dem kama mnaenda anywhere, mnaenda market, mnaenda kutafuta sukuma ya tembo, sielewa. Wanasema ni nyama ya comrade, mnashikana mikono. Sometimes ni inakuwa tu poa.
Uimedesi uongo. Back in campus mi sikukuwa napenda kutoka nje ya gate kuanzia saa 1 hadi 8:30. Hiyo ni kenye unaona watu wamevaa matching pajamas, wameshikana mikono, wanaendea mboga. Wawili wawili, sisi iko so hey, sasa hiyo moment ilikuwa inanitokea sana.
Imagine umeshatoka hivyo unatembea tembea kwa barabara then unakuta maboys wamesha ama maboy na dem, boy na dem wamepanga line hata kuna mahali kwenye inaweza pita. Why there's a love.
That's not love.
Hii kitu inanibore. Inanibore.
Moja.
Mbona mshikane mikono? Kwani mimi siwezi pendana na mtu?
Sasa pia wewe
Ni lazima utuonyeshe.
Ni kweli mnakuweka picha by the way. Mbona mnakuanga vita?
Like si lazima utuonyeshe.
Hatuonyeshi.
Asikuonyeshi, we are going for supper. Girl, we are going for supper.
Pendeshi.
Thank you very much, our viewer. This has been the first episode of the podcast. Let's meet again on Tuesday in our next episode, whereby we'll be handling Broke Boys in Campus. I've been your host, Ruth Fatma, and keep on commenting, liking, and sharing at all our social media platforms: Facebook at Radio Kaya, YouTube at Radio Kaya, TikTok at Radio Kaya. Thank you.